Ukifuata ukienda kwenye reference unakuja kugundua baada ya ule ushindi mkubwa Israeli walikuja wakawa kinyume tena na nabii. Yule mfalme akafanya mabaya mbele ya macho ya Bwana, manake akaenda kinyume na maadili ya kimungu. Ikaja njaa mpaka wakauza mavi ya njiwa. Yaani mavi ya njiwa alikuwa analiwa. Punda alikuwa hajawahi kuuzwa kichwa shekeli 80, lakini waliuza shekeli 80. Shangilia, jiombe moyoni mwako ukakengeuka na roho ya kutokumwamini aliyeitwa na Bwana kwa ajili yako, iwe Mpanji iwe mwingine. Omba. Unaweza ukajikuta na wewe unaanza kutafuta mavi ya panya, sababu wenzako walitafuta mavi ya njiwa yakauzwa, kibaba kikauzwa. Sasa fikiria, iko njaa mpaka mfalme naye anaanza kuambia wale akina mama waliokuwa wanakwenda ikulu, Bwana asipokusaidia nitakusaidia nini? Tulisaidiwa na Bwana, leo Bwana ametuacha. Hawakuangalia Bwana amewaacha kwa ajili gani? Ni maneno, chuki au ni nini? Haleluya. Ikawa shida pale. Ilikuwa ni shida kweli kweli, ilikuwa ni shida. Neema hii unayoiona ni Mungu ameamua kuhudumia. Mwisho wa siku ni rahisi kuwa kinyume na mzee wa kanisa, lakini sio kuwa kinyume na mtu ambaye ameitwa. Ni rahisi kuwa kinyume na mtu ambaye ameitwa kwa dini. Dini imemchagua mode au ya askofu, utamchezea na sababu dini haitafanya chochote. Lakini usiwe kinyume na mtu ambaye ameitwa na Mungu. Hapo unajitafutia makubwa, balaa kubwa. Kama mfalme anabidi kumwambia nabii, baba, tuwatendee. Narudia kwenye pointi yangu sasa. Wakala wakaondoka, hawakurudi tena. Mwambie mwenzako, hao wanaokutesa, hao wanaokuchezea, waliosababisha hayo, kiko chakula cha uzima kwa ajili yao. Hakuna sababu kwenda dukani kununua soda, ila tutaita damu ya Yesu, tutawanywesha. Hatutahitaji kwenda kununua maziwa wala mkate. Liko neno la Bwana, uko mwili wa Kristo. Watakula, wataona matumaini yetu, kwamba tunamtumainia Bwana, na yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo ni mwisho. Nitasema.
Oh, nitasema.